Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Nawakaribisha kwa ibada ya misa tunapoifuatilia katika mtandao wetu katika sehemu mbalimbali ambazo tuko. Leo ikiwa ni siku 50 baada ya ufufuko wa Yesu Kristo, tunasherehekea ahadi yake kwa mitume, sikukuu ya Pentekoste, anapo Roho Mtakatifu anaposhuka na kuwajalia nguvu na ambaye atakuwa msaidizi katika kazi zao za kuendeleza ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba kupitia kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye anapokuja anatupatia umoja, atujalie umoja katika familia zetu, umoja katika kanisa letu, umoja katika nchi yetu na hasa dunia nzima, wakati huu tunapopambana na janga hili la coronavirus, ili Mungu Mwenyezi atujalie suluhisho ili tukaweze kuishi vizuri kulingana na mapenzi yake. Ibada hii ya misa tunaitoa kwa ajili ya nia zifuatazo. Nia ya kwanza, misa ya kuombea roho ya Lucas Mwakoi na John Muriuki ili Mungu awajalie pumziko la amani. Imeombwa na familia ya Goreti Muriuki. Nia ya pili, misa ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya baraka na neema alizojaliwa na Mungu. Nia ya tatu, familia ya Mwalimu inamshukuru Mwenyezi Mungu hasa kwa ajili ya kijana wao John Baptist ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tunamwombea Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki katika familia hiyo, kubariki pia na kijana huyo, ili Mungu Mwenyezi aweze kumuongoza katika maisha yake ili akaweze kufaulu katika nia zake mbalimbali na kumjalia afya njema ya roho na mwili. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu ya misa na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana, Bwana, Bwana Yesu, tuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana Yesu, tuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani duniani, kwa watu wenye mapenzi mema, wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani duniani, kwa watu wenye mapenzi mema, wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani duniani, kwa watu wenye mapenzi mema, wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani duniani, kwa watu wenye mapenzi mema, wenye mapenzi mema. Anayeishi na kutawala milele. Amina. Anayeishi na kutawala milele. Amina. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani duniani, kwa watu wenye mapenzi mema, wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani duniani, kwa watu wenye mapenzi mema, wenye mapenzi mema. Tuombe. E Mungu, wewe unalitakasa kanisa lako lote lililo kati ya makabila na mataifa yote kwa fumbo la sikukuu ya leo. Eneza mapaji ya Roho Mtakatifu popote duniani, na zile karama ulizozitoa tangu mwanzo wa kuhubiriwa Injili hata sasa uzieneze kwa juhudi ya waamini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste ilipowadia, wote walikuwapo mahali pamoja. Mara uvumi ulitoka mbinguni kama upepo mkali, ukaijaza nyumba yote walimokaa.
Na ndimi kama za moto zikawatokea, zikawagawanyika na kutua kwa kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kusema lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Huko Yerusalemu walikaa Wayahudi, watu wacha Mungu wa kila taifa. Huko Yerusalemu walikaa Wayahudi, watu wacha Mungu wa kila taifa lililokaa chini ya mbingu. Basi uvumi huu ulipotukia, wengi walikutana, wakashikwa na mshangao, kwa sababu kila mmoja wao aliwasikia wanasema lugha yake mwenyewe. Wote walishtuka na kwa mshangao waliuliza, hao wote wanaosema si wa Galilaya? Kwa namna gani kila mmoja wetu anaisikia lugha aliyozaliwa nayo? Sisi Waparthi, Wamedia, Waelami, nasi tukaao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na wilaya za Libya kuelekea Kirene, pia wageni waliotoka Roma, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, sote tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Waipeleka roho yangu, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Waipeleka roho yako, ee Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Vipaji vya Roho ni mbalimbali, lakini Roho ni mmoja. Huduma ni mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Matendo ni mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja atendaye yote katika wote. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa manufaa ya wote. Kristo ni kama mwili. Mwili ni mmoja wenye viungo vingi, lakini viungo vyote vya mwili huo, iwapo ni vingi, hufanya mwili mmoja. Kwa maana sisi sote tumebatizwa kwa Roho mmoja kuwa mwili mmoja bila tofauti Baina ya Wayahudi na Wagiriki, au baina ya watumwa na watu huru. Nasi sote tumenyweshwa Roho mmoja. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya, haleluya. Njoo Roho Mtakatifu, jaza nyoyo za waamini wako, washa moto wa mapendo ndani yao. Haleluya.
Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana.
Utukufu kwako ewe Bwana.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Injili ya Bwana.
Sifa kwako ee Yesu Kristo.
Leo kama nilivyotangulia kusema, tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste ambao ni siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipofufuka alichukua nafasi ya kipindi cha kudhihirisha kwa mitume na kwa wafuasi wake ya kuwa alikufa na akafufuka, na hivyo basi akaturudishia ule uhusiano ambao ulipotea kati yetu wanadamu na Mwenyezi Mungu. Katika kazi zake alipokuwa na mitume, alianza kuwatayarisha na kuambia kuwa mimi nimekamilisha lile ambalo nilileta duniani, na hivyo nitarudi kwa Baba yangu, lakini sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi ambaye atawakumbusha yale yote ambayo nimewafundisha, ambaye atawaongoza, ambaye atawapatia nguvu na umoja katika kutekeleza kazi hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana baada ya kupaa kwa Kristo wiki iliyopita, leo Roho Mtakatifu anashuka.
Hivyo basi Kristo anakamilisha hiyo ahadi ya kuwa Roho anakuja kwa mitume, anakuja kuwasaidia. Ni mojawapo wa sikukuu za msingi sana katika kanisa letu. Hapo ndipo nasema ndio mwanzo wa Agano Jipya, ndio mwanzo wa kanisa. Ndio maana pia tunaona katika siku ya leo tunaimba sequentia ambayo inaimbwa katika zile sikukuu maalum za kanisa. Huyu Roho Mtakatifu anapokuja kwetu na pia kuja kwa wanafunzi, Yesu anatumia ishara. Hili ni somo ambalo la Injili linalotokea kabla Yesu kupaa kwa Yesu Kristo, wakati anapojidhihirisha kwa mitume na kuwavuvia Roho Mtakatifu kama kupuliza upepo, jambo ambalo Mungu Baba alifanya wakati wa uumbaji wa binadamu. Alipokuwa anampatia pumzi, alipuliza na akapata ile pumzi. Anapowashukia mitume Roho Mtakatifu, sisi huwa tunampokea katika sakramenti ambazo tunazipokea katika ubatizo. Tunakumbuka Yesu aliwaambia wanafunzi wake na mitume ya kuwa Yohana alibatiza kwa maji, lakini sasa nawapatia ubatizo mpya, ubatizo wa moto. Ndio tunaona Roho Mtakatifu anaposhukia mitume anatoka kama ndimi za moto. Roho Mtakatifu anapokuja katika sakramenti mbalimbali tunazozipokea, kwa mfano wakati wa kipaimara, unajua askofu anapokuja na wale mapadri wako pale, nyingi askofu anasema, anaambia mapadri wanyoshe mikono ili waweze kuomba na kuwashushia wale ambao wanapata sakramenti ya kipaimara Roho Mtakatifu. Wakati wa sakramenti ya daraja huwa tunaimba zile litania, tunaimba nyimbo ya kumwita Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu tunazijua, tumekuwa tukifundisha mapaji yake na matendo yake. Roho Mtakatifu anapokuja, kazi ya msingi kabisa ni kuleta umoja na kuelewana katika jamii. Ndio maana somo la kwanza tunapoona hawa Wayahudi wako pale wakiwa na sali, wanaposikia kila mtu anaongea kilugha, kila mtu akaelewa katika lugha yake, ni jambo ambalo liliwashtua, hata pia sisi tushangaza. Kwa mfano tuseme tuwe tumepata wageni labda kutoka huko Amerika, wazungu wako hapa kama 50, na wawe wanasali na kila mtu asikie hao wazungu wakisali katika lugha yako, aidha kama ni Kikamba, ni Kikuyu, Kitaita, unasikia vile na ni mzungu, unajua itakuwa ni kitu si cha kawaida. Labda sisi tukiwa kivyetu tukiongea hivi, kwa sababu tuko na lugha zetu mbalimbali, hatuwezi tambua vile ilivyokuwa. Lakini wakati walikuwa kila mtu alijisikia katika lugha yake, walikuwa wamekutanika Yerusalemu kutoka sehemu mbalimbali. Hivyo basi Roho Mtakatifu anawaunganisha. Somo la pili linatupatia huo umoja katika jamii zetu, ya kuwa huwezi sema unamtambua Kristu bila kutumia nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetutambulisha, anayetukumbusha, anayetuelimisha kupitia yale mapaji yake, anayetuongoza. Yesu mwenyewe alituambia ya kuwa katika sala zetu, kama si Roho Mtakatifu kutuongoza, hata sisi wenyewe hatuwezi tambua ni kitu gani ambacho tunaombea katika mahitaji yetu. Roho Mtakatifu kila wakati anatuongoza na kutuombea kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana labda katika maisha yangu naweza kuwa naomba Mungu nisaidie nipate kitu fulani, lakini Roho Mtakatifu ameona mpaka pale mbele kuwa kuna hiki kitu sawa sahihi, labda ukikipata kinaweza kuletea madhara, na kuna kile ambacho ni cha msingi zaidi ambacho nakihitaji badala ya hiki. Na ndio kupitia Roho Mtakatifu Mungu anatujalia zile zawadi tunazipata mara kwa mara. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika sikukuu hii ya Pentekoste atushushie mapaji yake yote, matunda yake katika familia zetu zile ambazo zinahangaika, wamekosa umoja. Inasikitisha sana wakati katika familia watu wanaimbana imbana, yetu wote ni Wakristo. Kwa nini tuyumbe yumbe? Kwa nini tukosane hapa na pale? Katika zile karama tumejaliwa vitu tofauti tofauti. Labda umejaliwa karama ya kuimba, karama ya kuongea, speaking tongues, karama ya kutafsiri. Haupasi kujigamba na hiyo karama. Kuna wengine pia wamejaliwa karama tu ya kuchekesha.
Katika familia tu, akiwa tu pale kila mtu anacheka tu, ni karama yake. Kuna mwingine amejaliwa karama tu ya kupika. Tuko tofauti. Lakini hizo zote tunapotambua kuwa ni karama Mungu amenijalia, then sipasi kujigamba nayo na sipasi pia kumwonea wivu yule ambaye yuko na karama nyingine ambayo imenizidi, kwa sababu zote zinatuelekeza kwa huyu Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu tukiwa katika sehemu zetu mbalimbali, manyumbani. Najua wakati huu ni mgumu, tunahangaika, labda kupitia kwa sikukuu hii, kupitia kwa vitu vingi, tuweze kupata solution, sio tu kukimbilia kufungua makanisa ama kufungua biashara zetu ama chochote, lakini hili janga liweze kuondoka, kwa sababu hata tukifungua makanisa na chochote na watu wanaumia katika ugonjwa, then pia haitakuwa na raha. Lakini tuombe Mungu aweze kutuondolea hilo janga kabisa, ili tuishi katika maisha ya amani, maisha ya furaha. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuhukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Sala kwa ajili ya Kanisa. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya imani Katoliki uliyotujalia. Baba, tunapoadhimisha kuzaliwa kwa kanisa, basi twakuomba uweze kueneza upendo kati yetu ili tuweze kutangaza imani hii siyo tu kwa maneno bali kwa matendo. Twakuomba Mungu Mwenyezi wajalie viongozi wa kanisa neema na baraka, hasa wakati mgumu wawe na ujasiri wa kukutangaza wewe Kristo mfufuka. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya nchi. Asante Mungu Mwenyezi kwa nchi nzuri uliotujalia. Tunakushukuru pia Baba, umetuunganisha makabila mbalimbali na rasilimali pia uliotujalia. Mungu Mwenyezi, twakuomba tuweze kuishi kwa amani na umoja na upendo ili tuweze kutangaza upendo wako uliotujalia. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya familia. Mungu Mtakatifu, wewe unayeunganisha familia, basi twakuomba uweze kuwajalia familia zote, baba aweze kujua majukumu yake, mama pia aweze kufanya majukumu yake, na watoto pia waweze kufanya majukumu yao, ili familia ziweze kuishi kama ule mfano wa familia ya Yesu, Maria na Yosefu. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya wanaoteseka. Mungu Mtakatifu, twakuomba uweze kuangalia wale wote wanaoteseka kwa njia mbalimbali. Hasa tunakuomba Baba, ili janga la ugonjwa wa korona lililoko kati yetu ulimwenguni. Mungu Mtakatifu, tumetambua ya kuwa hakuna jambo lisilowezekana kwako Baba. Basi twakuomba uweze kuwapatia hekima na maarifa wauguzi wote wanaowahudumia wale wote walio na ugonjwa huu, ili Baba Mtakatifu waweze kuona mkono wako. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya marehemu. E Bwana, tunakushukuru pia kwa uhai unaotujalia siku baada ya siku. Yesu Kristo mwanao alituahidi kuwa baada ya yote kuna uzima mpya. Basi tunakuomba uweze kuwapokea roho za marehemu wote, hasa waliomo toharani, ili waweze kuingia katika ufalme wako wakikutukuza pamoja na malaika na watakatifu siku zote. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilie sala za kanisa lako, ujalie hayo tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu atufumbulie zaidi siri ya sadaka hii kama alivyotuahidia mwanao. Ujalie pia ukweli wote kwa rehema yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nanyi.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata na majeshi yote ya mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake mwenyewe ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Uwakumbuke watumishi wako John Muriuki na Lucas Makoi uliowaita kutoka dunia hii, kwa kuwa walishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, uwajalie washiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake, mitume wenye heri, Mtakatifu Yakobo na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, we Mungu wa Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Wema wa Mungu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima dhambi, kwa huruma yako usifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri hao walioalikwa kwenye karamu yake takatifu. Ee Bwana, sistahili, lakini sema neno na roho yangu. Sala kwa ajili ya wale ambao hawawezi kumpokea Kristo katika fumbo hili la Ekaristi Takatifu tunapokuwa manyumbani mwetu. Yesu wangu, ninaamini kwamba umo katika sakramenti takatifu sana ya Ekaristi. Ninakupenda zaidi ya chochote na natamani kukupokea katika moyo wangu. Kwa sababu siwezi kupokea sasa kisakramenti, njoo moyoni mwangu angalau kiroho. Ninakukumbatia kana kwamba upo hapa na najiunganisha kabisa nawe. Usiruhusu nitengane nawe kamwe. Amina.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo.
Tuombe. Ee Mungu, umelijalia kanisa lako mapaji yako ya mbinguni. Uilinde neema hiyo uliyotujalia, ili mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyoyapokea yasitawi daima, nacho chakula cha Roho kituongezee ukombozi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.